Kwingineko katika kaunti ya Migori, walimu watano wa shule ya St Mary's Mabera wamenaswa na polisi kwa tuhuma za kupanga njama ya kuiba mtihani. Shadrack Miti na taarifa hiyo kwa kina.
Huku mtihani wa KCSE mwaka 2023 ukiendelea, madai ya udanganyifu yameibuka tena, huku shule ya sekondari ya Nyambaria ikiwa chimbuko la mjadala mwingine mkuu. Hii ni baada ya tume ya TSC kumsimamisha kazi ya kuwa meneja wa kusimamia kituo cha mtihani mkuu wa shule ya Nyambaria Charles Onyari kwa tuhuma za kuhusika kwenye njama ya kupanga wizi wa mtihani. Shule ya sekondari ya Nyambaria iliwashangaza wengi kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana, ambapo watahiniwa 28 kutoka shule hiyo walipata alama ya A plain na wengine 383 wakapata alama ya A-. Na kulipoibuliwa shaka kuyahusu matokeo hayo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu aliitetea shule hiyo kwa kusisitiza kwamba mwalimu huyo alikuwa akiendeleza tu matokeo bora sawa na alivyokuwa akifanya katika shule ya Maranda.
For this malicious narrative, a chairperson was Nyambaria High School, which is a national school that had 28 A's. In terms of the number of A's, nationally, the school was actually position 13. Appendix 6A shows the top schools in the country in terms of the number of grade A. It is also imperative to point out that as national school, Nyambaria High School admits students from the same pool with other national schools such as Alliance Boys, Starehe Boys, Mang'u High, Kapsabet, and all the other national schools. Naturally, it should therefore be expected that the school's candidates will compete favorably with their peers from other national schools. The school's principal, who had been transferred from Maranda High School in 2018, and you remember concurrently, Maranda was number one for 3 continuous years when this guy who was the principal of this school was at the helm, and actually in Maranda he set a record of 11.3 in the 2011 KCSE exam. I think our schools are yet to get that particular record.
Machogu alikariri kwamba kutokana na hali kwamba Nyambaria huwapokea wanafunzi wenye viwango sawa na wale wanaojiunga na Starehe, Maranda, Mang'u na Alliance, ni kawaida kwa shule hiyo kuandikisha matokeo kama hayo. Kadhalika, Machogu alidai waliokuwa wakitilia shaka matokeo ya Nyambaria walikuwa wenye wivu. Kinaya ni kwamba Onyari alikuwa miongoni mwa walimu bora waliotuzwa kwenye siku ya walimu ulimwenguni kwa kuandikisha matokeo bora kwenye KCSE ya mwaka jana. Hayo yakijiri katika kaunti ya Migori, walimu watano wa shule ya St Mary's Mabera wamekamatwa kwa tuhuma za kupanga njama ya kuiba mtihani. Kulingana na mkuu wa DCI kaunti ya Migori Richard Cheruiyot, walimu hao walipatikana wakipanga wizi kwenye karatasi ya kemia. Jumla ya simu za rununu 30 zilinaswa na watuhumiwa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka pindi uchunguzi utakapokamilika. Shadrack Miti, KTN News.
Mahakama ya Makindu iliyoko kaunti ya Makueni imeanza mchakato wa